Okay, yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Zamaradi Mketema na hii ni exclusive interview, na siku hii ya leo tuko na mtu ambaye sio msanii, sio mwigizaji, hayuko kwenye entertainment industry, lakini ni mmoja kati ya watu ambaye naweza nikasema amekuwa kivutio kikubwa sana kwa wiki hii hapa, na ni kutokana na kitu kikubwa ambacho amekifanya. Ni kitu gani? Amefanya nini? Kwa nini yuko hapa? Endelea kuangalia exclusive interview. Mimi naitwa Zamaradi, lakini nina taarifa fupi kwako wewe mzazi ambaye unahangaika na hujui unampeleka wapi mtoto wako kwa ajili ya kidato cha kwanza. Kuna shule inaitwa St. Marcus, iko Mbeya Iwambi, inapokea watoto wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Ni shule nzuri ambayo kimkoa imeshakuwa ya pili, kiwilaya vile vile. Ni shule ambayo kitaaluma iko vizuri sana, lakini kwa upande wa maadili, mazingira na kila kitu kama ambavyo unaona. Ni nani ambaye tuko naye leo? Endelea kuwa hapo, exclusive interview, nitarudi. Kama ambavyo nimekudokeza mwanzo, wiki hii tulikuwa na mzozo fulani na kila mtu akabaki na sintofahamu. Ni kutokana na project kubwa sana ambayo mimi binafsi niliivumbua katika maana ya kuhangaika hangaika kwangu. Nikapelekwa sehemu moja ambayo inaitwa Kigamboni. Kila mtu anafahamu Kigamboni ni wapi. Lakini wakati nimefika Kigamboni nikapelekwa sehemu inaitwa Hamidu City. Nilipofika pale kiukweli nilikuwa amazed. Sikuwahi kutegemea kuona kitu cha namna ile, especially kutoka kwa Mtanzania. Mtu ambaye alinipeleka aliniambia mtu ambaye ana hii project ni Mtanzania wa hapa hapa ambaye alianza na nyumba kadhaa, plan yake ni nyumba kadhaa na mpaka sasa hivi amefikia kwenye nyumba kadhaa. Nikasema wow, kwa nini simtafute huyu mtu? Nikahangaika kutafuta juhudi za kumpata, hatimaye nikampata, nikamuomba appointment, nikamuomba kama naweza nikafanya naye interview, na siku hii ya leo niko naye hapa. Pale katika Hamidu City mpaka sasa ana nyumba sio chini ya 120. Kwa nini nyumba 120? Plan ni nyumba ngapi? Tuko na Hamidu ambaye naweza nikasema kila mtu anatamani kujua ni nani, ilikuwaje na mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Karibu sana kaka.
Asante Zamaradi, nashukuru. Mimi binafsi nimefurahi kukuona na kuja kunitembelea, na leo tuko hapa kwenye hii interview.
Ni kweli.
Ya, nafurahi kwa sababu ni jambo jema unapotaka kukifahamu kitu kwa undani, inakuwa ni vizuri zaidi.
Ni kweli.
Lakini kwa mimi jina langu naitwa Hamidu Hemedi Mvungi.
Sawa sawa.
Mimi ni Mtanzania, natoka katika mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni Mpare.
Okay.
Ya, kwa hiyo nataka kusema napenda sana kumaanisha kuwa watu wanatakiwa kuamini kuwa kila kitu kinawezekana.
Ni kweli.
Ukiwa unaweka effort ya kusema unataka kujifanya jambo likatokea kama unavyofikiria, basi linatokea.
Mimi natamani kujua kabla hatujaenda mbele kabisa.
Naam.
Zile nyumba pale ni nyingi sana. Nyingi sana.
Ni kweli.
Na ni kama kijiji hivi.
Ni kweli.
Na kwa haraka haraka niliambiwa ni nyumba 120 ambazo umezijenga wewe binafsi.
Ndio. Kabisa.
Ni kweli zile nyumba ni za kwako wewe Hamidu City, na plani yako ilikuwa ni kujenga nyumba ngapi, na mpaka sasa hivi umefikia nyumba ngapi, na kwa nini Hamidu City?
Ya, kwa sasa hivi tuna nyumba kama 120 ambayo plani yetu ni kujenga nyumba 200 kwa phase ya kwanza hii, lakini project yetu tume expect kujenga nyumba 2000.
Okay.
Ya, kwa hiyo Tuna nyumba, tuna maeneo ya shule
Ndani mule mule.
Mle ndani, tuna maeneo ya supermarket, tuna maeneo ya kufanya ya ibada, na tuna maeneo ya hospitali, kuna maeneo ya michezo. Kwa hiyo ni package kubwa ya unapoisema Hamidu City, ya ni kama kakijiji fulani.
Ulianzaje?
Kwanza nilianza kuona kwa nini nisitengeneze kitu kinaweza kuwasaidia Watanzania ambao wanapata shida sana kwenye masuala mazima ya kusimamia ujenzi. Sasa nikafikiria, nikaona nina uwezo wa kukifanya hicho kitu ambacho vinahitaji kuwa na ubunifu na usimamizi wa karibu, ndio ikanisukuma kufanya hicho, ambao tayari nilikuwa ninalo eneo, ambao lile eneo nilikuwa plani yangu nilikuwa nauza viwanja. Lakini baadaye nikasema hapana, sina sababu ya kuuza viwanja. Kwa nini nisifikirie na mimi nikatengeneza kitu nikaacha na mimi kitu chenye alama hapa duniani? Napenda sana kufanya vitu vigumu sana alafu vyenye kuweza kuacha alama ambao baadaye vinaweza vikaleta matokeo makubwa.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo huwa ndio thubutu wangu, napendaga kufanya vitu vya staili.
Na wakati unaanza uliamua kwamba unaanza kujenga we mwenyewe, ulianza na nyumba moja, nyumba mbili, yani ilikuwaje mpaka ukajikuta umeweza kufanikisha all those 120 houses?
Ya kwanza wakati nimeanza kuona kuwa nataka kuanza, plani yangu nilikuwa nijenge nyumba moja afu nionyeshe Watanzania kama ninaweza nikajenga nyumba za namna hii ili watu waone na waweze kuvutiwa ninachokiamini mimi.
Ile vision yako iweke kwenye action.
Ile vision. Yes. Lakini nikakigundua kuwa Watanzania ni ngumu sana kuamini, kuchukua yani ule muda kwanza kwenda kuona kitu na kukifuatilia kitu kwa kuamini kama kinawezekanika. Nikajenga nyumba ya kwanza. Kwa nilipojenga nyumba ya kwanza, okay, watu wachache sana wakawa wanaona lakini hawaelewi. Sasa nikasema hapana, kuna kitu nahisi bado sijakifikia kama ninavyotaka.
Ninavyotaka.
Kwa hiyo katika ile nyumba ya kwanza nikaanza line ya nyumba 6. Wakati naendelea kuzijenga zile nyumba 6, nikasema hapana, bado naona kama Watanzania wanahitaji kuona kitu kikubwa. Kwa hiyo nikazijenga zile line 6 za kwanza, lakini nikaanza line 6 nyumba zingine za chini ambazo zitakuwa nyumba 12 katika hiyo package. Lakini zikawa ni aina mbili tofauti. Lakini nikaamini sasa hii package ambayo ukiangalia hata kwenye picha zetu za mwanzo utaanza kuziona zile picha za zile nyumba jinsi tulivyokuwa tumeanza kuzijenga na jinsi gani zilivyokuwa zinaendelea, ambacho sasa kila mtu akaanza kuona kama kumbe inawezekana, lakini bado ikawa ngumu vile vile. Kama inawezekana, huyu nani anafanyaje? Kaambia no, hii kitu hii inawezekana. Ambacho sasa kumbe 12 ile moja nilipoanza nikapiga zile 6, nikapiga zingine 6, nikaanza kuona ala, kumbe vinawezekana. Kwa hiyo nikatengeneza zile nyumba 12 za kwanza, nikaja tena nikajenga tena nyumba zingine 6. Sasa nilipojenga zile nyumba zingine 6, akili ikarudi sasa, nikasema nimeshajenga nyumba, lakini Watanzania kwa nini wanielewe na kwa nini waamini ninachokiamini mimi na ninachokifanya? Nikamwambia hapana, sasa tuanze kujenga zile barabara
Ambazo ziko katikati ya nyumba.
ambazo ziko katikati ya nyumba na kwenye kila mitaa. Tukaanza kuzijenga zile barabara, ambao zile barabara na zenyewe ni ubunifu na uthubutu wa kuvifanya, ambayo tulianza kujenga zile barabara kwa kutumia zege. Nikamwambia fundi wangu, hii kitu kama tufanye, lakini tukitumia lami inawezekana ikawa ni gharama kubwa sana. Lakini je, tukitumia paving itatokea kitu gani chenye muonekano? Kwa kweli namshukuru Mungu, huwaga nikisema nataka kufanya jambo huwaga nalifanya. Yaani nalifanya kwa mikono yangu, kwa akili zangu, kwa nguvu zangu. Yaani huwaga sirudi nyuma mpaka niliamini ile jambo nalolihitaji na litokee. Kwa hiyo yule fundi wangu akaniambia okay, sawa boss, tunafanya. Tukachukua vifusi tukaanza kuvimwaga barabarani, tukachukua greda likasawazisha, tukachukua sindilia likasawazisha vizuri, ikaweka ile nani kabisa ya usawa wa barabara inayotakiwa kumweza kuwekwa lami au kuwekwa hiyo zege, ikawa iko tayari. Kwa hiyo tukajenga zile capstone vizuri kwa design zile barabara, ambayo hizo design Hutaamini, lakini nilizidesign mimi yani.
Nakumbuka ni hizi nyumba ambazo ulisema ndio za kwanza, hizi ambazo ziko kwenye geti nyeusi huku kama sita.
Yes. Kabisa. Yeah.
Nafikiri unaziona hapo kwa sababu tunaongea lakini mtu anakuwa anaziona.
Yes. Kwa hiyo zile nyumba zikawa ziko na barabara na nyumba zimekamilika. Sasa watu walianza kuona sasa, ya kumbe kweli. Kweli. Nasema okay sawa. Sasa lazima tuende tufocus, tuende zaidi mbele. Kwa hiyo tulipoanza sasa zile sita, tukaenda sita, tukaenda tena sita, tukaja tena tukaanza zingine tena tisa, tukamaliza tena tukaanza zingine 17. Kwa hiyo tukaanza tena zingine 10, tukaanza zingine sijui 15. Sasa hivi tukaanza tena zingine 10, sasa hivi tumeanza tena zingine 50. Kwa hiyo kila hatua sisi tunaongeza namba kwa maana ya kufikia yale matokeo.
Okay.
Ya, na hii kazi inafanywa na vijana wa Kitanzania kabisa, yani ambao wewe ukiwaona unaweza kusema hao ndio mafundi wenyewe, lakini ndio mafundi. Kwa hiyo ni kuamini watu na kuwapa na watu nafasi.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo watu wanajua na watu wana uwezo. Ukiwapa watu nafasi ya uwezo wa kuvifanya vitu wanavifanya.
Wanafanya, ni kweli, ni kuaminiwa tu.
Kabisa.
Natamani kujua nyumba za Hamidu City ziko katika gharama gani, yani kwamba kuna nyumba za kiasi gani, kama mimi nataka nyumba pale, kuna kiasi gani na sifa zake zikoje, ni nyumba za aina gani kwa mtu ambaye hafahamu au hajawahi kufika?
Ya, kwa Hamidu City tunazo nyumba, tumeanza, tunasemaga dola kwa sababu inachukua nafasi ya kuzisaidia, kama hata bei zinapanda au bei zinashuka inakuwa imesimama kwa sababu haisheki ile bei ya dola. Lakini sofa nyumba tunaanza nayo ni milioni 130.
130. Ambayo hiyo ni nyumba ya vyumba vingapi?
Hiyo ni nyumba ya vyumba viwili ambayo ni vyote ni self container na ina public toilet, ina sitting room na dining na kitchen.
Na kuna nafasi ya parking.
Na nafasi ya parking unaweza kupaki zaidi ya kuanzia hata gari 4 kwenye kila nyumba, yes.
Na okay. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ambayo mtu anaipata.
Nafasi kubwa, ina garden, ina na fence yake ambayo fence zetu ni za style yetu sisi za Hamidu City.
Na kuna mtu aliniuliza kwenye comment kwamba natamani nyumba ya Hamidu City, lakini mbona kama zote ziko sehemu moja hazina fence? Nikamwelekeza kuhusiana na fence. Labda unaweza ukaiongea zaidi kwamba fence zikoje na zimekaaje.
Ya, fence kila nyumba kwanza ina geti lake.
Ni kweli nimeona.
Ya, kila nyumba ya Hamidu City ina geti lake. Ambao kila fence inayozunguka nyumba ambao unaweza kuikuta nyumba kiwanja chake labda ni square mita kuanzia 300 labda na 60. Sawa, kuna hizi za vyumba viwili nafikiri zinakuwa na square mita, okay, sina kumbukumbu vizuri, lakini ziko kwenye more than ya 300 na hicho kitu. Kwa hiyo kila nyumba ni ina nafasi ambayo ina garden, ina parking nzuri ya gari. Yaani kwa kweli sio siri kwa kwamba labda ni kitu kimejibana bana, hapana.
Ni kitu ambacho unapata nafasi
kabisa kabisa kabisa, Na mtaa unaoeleweka, na kila mtaa uko umesimama, kwa maana una barabara.
na kwenye mtaa unaoeleweka.
Yaani zina, kwa njia nyingine tunaweza kuzisema zina barabara za Hamidu City. Kwa sababu tukisema za Magufuli, lakini za Magufuli ni za kiwango kingine, lakini za Hamidu City ndani ya project kwa kweli zinakuwa kila mtaa una barabara.
Safi sana.
Yeah.
Mimi naomba nikupe hongera kabla sijaendelea mbele.
Nishukuru.
Wewe unanielezea lakini mimi tayari najua kitu ambacho unaelezea. Natamani hata wewe ambao unaangalia uelewe nini ambacho Mr. Hamidu anaelezea. Nimefika kwenye zile nyumba, nimeziona, nimeona ubora wake, nimeona ukubwa wa project ambayo anaifanya. Ni nyumba ambazo mimi binafsi niko kwenye maongezi hapa, labda naweza nikapata punguzo. Lakini kiukweli mimi binafsi nimetamani nyumba na nahisi nitachukua moja. Ni nyumba bora ambazo kama ulivyosikia ndani kuna huduma zote, kutakuwa na hospitali, kuna supermarket, kuna viwanja vya michezo ya watoto, kuna swimming pool, kuna basketball uwanja, kuna football, yani kuna kila kitu, kuna garden kwa watu ambao wako wanaishi mule.
Inshallah.
Hauna haja ya kwenda sehemu nyingine kufanya pati zako, unaweza ukazifanya pale pale. Amefanya full package kiasi kwamba mtu ambaye anaishi Hamidu City anaishi kwenye sehemu ambayo ni ya tofauti. Naweza nikasema ni kama nje. Ndio maisha ya watu ambao wanaishi. Sisi tu tumechelewa.
Of course.
Lakini ni sehemu ambayo unaingia kwenye residence ambayo kuna kila kitu. Lakini
Labda nikuongezee jambo lingine. Unajua kwa nini tumejaribu kutengeneza lifestyle fulani hivi ambayo hiyo lifestyle tunaita lifestyle ya Hamidu City. Unajua watu wana nafasi za kuweza kumiliki nyumba maeneo mengi tu, ambao mtu akasema, kwa nini nitanunua kiwanja changu, nitajenga nyumba yangu na nyumba ina nafasi nini na nini. Tatizo si nafasi, wala tatizo si nyumba. Tatizo unaishi wapi?
Unaishi na nani? Yaani jirani yako nani? Na yaani watu gani wanaokuzunguka ambao wewe saizi uko kazini, watoto wako sometimes wako likizo, wanacheza sehemu gani? Wanacheza na kina nani? Au mazingira gani ya kuchezea? Ambao okay, unaweza kujikuta una nafasi nzuri tu, umejenga nyumba yako nzuri, ukitoka nje sehemu ya kuchezea mtoto hana. Jirani yake labda anataka kucheza, mtoto wake na jirani, unaweza kujikuta kuwa hawaendani kwa mazingira yale yanayokutana kule mtaani.
Neighborhood.
Neighborhood ile inakuwa haikai sawa sawa. Lakini tukasema hapana, lazima tuje na ubunifu ambao unaweza kuleta mazingira ya tofauti, watu tuanze kuondoka kwenye ile fikra kuwa lazima nikanunue kiwanja changu Masaki, Mikocheni, Mbezi au Mbagala, yani yote hata kama ni Kigamboni. Lakini
Ni kama umeichukua Masaki umeileta pale Kigamboni.
Kigamboni, yes, kabisa kabisa kabisa.
Na kwa nini Kigamboni?
Ya Kigamboni ni eneo potential. Ni eneo potential ambayo sisi mfano hapo tulipo Hamidu City mpaka baharini nafikiri ni kama kilomita 6 au 7. Kwa maana unapokuwa Hamidu City ile hewa unaweza kukutana nayo, sometimes unaweza usiwashe hata AC kwa sababu upepo upo wa kutosha, na fence zetu ambao general fence ipo kwenye compound ile nzima ya Hamidu City, yani kwenye mradi mzima wote ndio kuna ile fence kubwa, lakini kila nyumba yake ina fence ambayo ile fence inakuzuia, yani haikuzuii kupata hewa wewe kwenye nyumba yako, ambayo unasimama ndani ya nyumba yako au umekaa ndani ya nyumba yako, lakini nyumba yako inaonekanika nusu yote ya nyumba, yani muonekano wa nyumba inaonekanika, ambao wewe unaweza kukuta mtu amejenga nyumba yake ya gharama kubwa, lakini nyumba haionekaniki kwa sababu fence na nyumba zina height moja.
Okay.
Sasa hiyo hewa unaipataje?
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo Hamidu City tuna tofauti ya mradi wetu.
Kwa hiyo umenitajia 130, milioni 130 na nyingine.
Ya, tuseme tumeanzia milioni 130, nyingine na milioni 156 ambayo ni ya 3 bedroom. Lakini katika nyumba zetu tuna aina 12 au 11 za nyumba. Umeelewa? Ambao tuna nyumba za vyumba vitatu, za vyumba vinne. Yaani nyumba za vyumba vitatu ziko aina nyingi, lakini zenye bei tofauti tofauti, ambao ni ukubwa wenye utofauti. Ambao tunaposema kwa milioni 130, ili mtu asiseme kuwa naweza nikashindwa kupata kununua nyumba, kumiliki nyumba, ambao sisi tunasema tunataka kila Mtanzania aweze kumiliki. Lakini mtu mwingine anaweza akakwambia okay, 130 labda ni za matajiri. Hapana, 130 sio nyumba matajiri.
Ni kweli.
Ambayo tuchukue mathalani, umeenda kununua kiwanja mathalani Mbagala au Kigamboni au Mabwepande, mahali popote pale, ambao utaambiwa kiwanja labda ni milioni 15, milioni 20. Sio? Sasa ukiangalia milioni 20 ni kiwanja peke yake. Hujajenga. Ukasema sasa umejenga nyumba imekamilika, ambayo nyumba ya Hamidu City ukiinunua hiyo milioni 130 imekuwa imekamilika, ni ya kitu kinachokuwa mle ndani hakipo, ni furniture peke yake.
Lakini kila kitu kiko sawa.
Kila kitu wewe unaingia na funguo ambao utakuta kuna AC, majiko, makabati, tiles, taa tena zile za kisasa kabisa.
Hivi hadi majiko umeweka.
Kila jiko tena majiko ya kisasa. Sio kusema majiko. Yaani ukija mfano kama sasa hivi mteja wetu tunakuambia karibu uje uone, ambao tunachoongea tunakimaanisha. Na watu tayari wanaishi na wengine wanaendelea kuishi. Na wengine tunapoongea hivi watu wameamka wanakuja kununua, wengine wanataka kujua mifumo gani ya malipo, wanahitaji kuja kununua. Kwa hiyo ninaomba niwakaribishe Watanzania waje wapate nyumba kwa kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kuna za vyumba vinne ambazo hizo ni kiasi gani?
Za nyumba vyumba vinne ni milioni 100, naomba kidogo ni bei sijazikariri kwa sababu tuna item nyingi. Ya, naomba nisitaje, ila kama mteja atakayehitaji yeah.
Kuna namba hapo chini inapita. Hiyo namba ni namba ya kupiga kama unahitaji kujua details nyingi. Wakati tunaongea hii namba inapita.
Yes.
Hii ni namba ya Hamidu City ambao utakutana na wahusika ambao watakuelezea nyumba ni namna gani na ni kiasi gani, na hata kama unahitaji kwenda utaweza kuwasiliana na hizo namba.
Yeah.
Turudi sasa kwako.
Ndio.
Kila mtu anatamani kujua historia yako, nikiwemo na mimi.
Ndio.
Hamidu alitokea wapi? Hamidu alianzaje? Hamidu alifanya nini mpaka ameweza kufikia hapa? Ni kwamba
Ni kweli Hamidu Na historia kubwa kidogo ambayo ni historia ya mtu aliyetoka katika maisha ya kawaida sana, lakini kufika kwenye maisha kama haya mtu yoyote anayatamani, lakini ni maisha ya lazima uende kwenye process, yaani hamna shortcut. Ya mimi nimetokea Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, kijiji cha Lembeni. Mimi kwa historia fupi labda kwa haraka haraka, mimi nimesoma mpaka darasa la 7. Ya, nimesoma mpaka darasa la 7 ambao nilipomaliza shule nilikataa kuendelea kusoma, kwa maana sio mzazi wangu alikuwa hana uwezo, alikuwa na uwezo wa kunisomesha, lakini mimi nikataa kwa sababu nilikuwa naangalia mabrother wangu na masista wote wamesoma, wana madigrii, lakini nawaona wote wako nyumbani. Kwa hiyo nikaona mbona kama hapa tunacheleweshana na hii habari ya kutafuta na pesa. Sasa kwa sababu baba alikuwa na kazi nyingi za kufanya, mimi nilikuwa sipendi sana kazi za baba. Nilikuwa napenda sana kufanya kazi za kwangu mimi mwenyewe, ambayo kazi kwanza nilizokuwa nimeanza kuzifanya nilikuwa nalima nyanya hizi. Yaani nalima nyanya, cabbage na vitunguu. Sasa nilikuwa napenda kuvilima vile vitu, lakini kwa bustani nzuri yani. Kwa kila mtu akiona bustani yangu anaipenda, kwa hiyo anakuja kuiangalia. Sasa sikujua kwa nini watu walikuwa wanapenda kuja kuziangalia. Ambao nikishatoka shule ile jioni sasa namwagilia vizuri sana bustani zangu ili jioni nimalize ili niweze kwenda madrasa, kwa sababu katika vitu hutaki kuvikosa ni kutoka shule afu usikose kwenda madrasa.
Madrasa ilikuwa ni lazima.
Ya lazima ende madrasa. Du, vinginevyo utakutana na shughuli moja hatari sana. Kwa hiyo nilikuwa nikishamaliza hizo shughuli zangu lazima niende madrasa. Idha nikishamaliza kumwagilia, nilikuwa napenda sana kucheza mpira kwa miguu. Kwa hiyo nilikuwa nacheza kwa muda mchache, lakini naenda madrasa. Kwa ule muda mwingi mimi ilikuwa ni wa shughuli za kibiashara sana. Kwa hiyo zikishapandika zile nyanya na vitunguu, cabbage, sasa treni linapita karibu na nyumbani. Sasa nilikuwa na jioni lazima nichume zile nyanya zangu, nachukua mabeseni yale, napeleka, naenda stesheni. Treni jioni inakuja, nauza nyanya. Kuna muda mwingine kwa sababu nyanya zimekaa vizuri, basi watu wananunua. Sasa kuna dereva mmoja alikuwa tunamuita Mzee Yona, alikuwa anaendesha treni, na sijui kama sasa hivi bado yuko hai marehemu au namna gani sijui. Yule mzee alikuwa anapenda sana kununua zile nyanya zangu nikiwa nazileta, kwa sababu nilikuwa nazisafisha vizuri, kwa hiyo zilikuwa zina muonekano mzuri. Kwa hiyo nikija tu hivi au ananiambia leo ni napita, basi nije jioni uniletee mzigo wangu weza ni nyanya ya kabichi. Kwa hiyo nikawa napata hiyo device ya kupata hiyo biashara namna hiyo. Lakini ikawa sasa muda wa msimu ukiwa naisha, nachukua nyanya nani mayai haya, nachemsha mayai, nauza mayai. Basi nikawa ninaenda kwenye kila biashara ndogo ndogo kuzijaribu jaribu. Kwa hiyo nikawa napika mpaka mandazi mimi. Pika mandazi, sasa nilikuwa najua kupika sana mandazi ya kalimati yale. Na kupika chapati, na dadangu ambaye akitoka ndio nafuatia mimi. Yeye ndio tunafuatana. Sasa yeye tulikuwa tunapenda sana ushindani. Kwa hiyo chapati zilikuwa za mama. Kwa hiyo tunatakiwa kupika chapati ili yeye azichukue aziende kuziuza mnadani. Sasa ili tuweze kufanya kazi nzuri lazima tushindane. Kwa hiyo yeye akiponda unga, mimi nakata zile nani za kupikia round zile za chapati.
Zile round zile.
Yaani kwa niko hodari yani. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kupika chapati 200 mpaka 300 kwa siku. Ambapo tunaamka saa 11, ambapo saa 2 tayari watu wanatakiwa kwenda sokoni. Kwa hiyo unakuta tayari saa 2 tumeshapika chapati 300. Sister anazipeleka.
Hapo ulikuwa na umri gani hapo?
Nilikuwa mdogo kwa sababu nilikuwa bado nasoma. Lakini sasa lazima ufanye hivyo vitu ili mambo mengine yaende.
Yaende.
Lakini si kwa maana nyumbani palikuwa pana shida ya sana ya hivyo, lakini mama alikuwa anapenda sana biashara.
Ni system anajishughulisha.
Yaani mpaka leo hivi mama anapenda, yani ukuta analima, anafanya biashara, mara na kuku anafanya nini. Mpaka leo tunavyoongea. Ambaye ni mama mtu wa karibu miaka 80 na kitu. Ambao mpaka sasa hivi mama yangu fikiri mwaka jana Mwaka jana, mwaka juzi, magunia machache sana nalima navuna ya mahindi ni magunia 300 mpaka 500.
Wow.
Umeona eh? Lakini ni mtu anayependa kujishughulisha. Yeah. Kwa hiyo hata sisi tuseme kwa kifupi, kwenye familia tunapenda biashara. Yaani kila mtu unamkuta yuko ndani ya biashara, huyu anafanya biashara hii, anafanya biashara hii. Lakini nahisi katika mtu aliyeweka rekodi kubwa sana katika biashara za kufanya uthubutu ni mimi.
Na okay, kabla hatujaendelea mbele, ulisema shughuli za baba ulikuwa uzipendi.
Yeah. Naam. Yeah.
Baba yeye alikuwa shughuli zake ni nini?
Baba yeye alikuwa na magari. Alikuwa na magari na mashine ya kusaga. Sasa yale magari yake na mashine ya kusaga, kwa sababu tuko wengi sisi, kwa kila mtu unamkuta anazo. Lakini ilikuwa sasa ukishamaliza shule, inawezekana unakabidhiwa za trekta kwenda kulima huko vijijini ili kutoa huduma, au kae mashine au uwe na roli ambayo sisi kazi yetu kwa tunapelekaga sana Wamasai minadani. Yaani magari yetu ndio kwa tunapeleka Wamasai minadani huko. Kwa hiyo mimi sipendi. Kwa hiyo nikiambiwa hizo kazi nasema hapana, mimi naenda kuchunga. Sababu pale nyumbani kulikuwa kuna makondoo na mbuzi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kupeleka makondoo kuchunga. Napenda nachunga, kwa hiyo akija amekula ameshiba vizuri sana, ukuta baba naye anafurahi, kwa hiyo hamna kelele. Kwa hiyo nilikuwa napenda kujishughulisha vitu vyenye ajabu ajabu sana, lakini nilikuwa kama vile najifunza kitu.
Ikawaje kutoka huko sasa kuingia mjini, kwa maana ya kwamba umezaliwa Lembeni, Mwanga, Kilimanjaro, ilikuwaje mpaka safari ya Dar es Salaam hapa katikati, na nini kiliendelea mbele?
Sasa ambayo sasa katika yale maisha sasa ya kusogea kila siku ya kufanya biashara, leo umefanya biashara hii, umefanya biashara hii. Ikatokea sasa natoka Lembeni sasa nakuja Dar es Salaam, ambapo na mimi nilikuja na treni. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumenunua vitu vya kutoka Kenya, ambao sisi na mpakani sio mbali sana. Kwa hiyo tukawa tumenunua sabuni hizi, ilikuwa ni Revora, sijui Revora, sijui zile sabuni za Kenya, sizikumbuki majina kwa sababu ni muda kidogo. Lakini unazinunua zile, afu unakuja nazo Dar es Salaam, ambao kuja hapa unaziuza, ambao tu soko letu lilikuwa liko Mwenge pale. Ukikuja maduka Mwenge pale unauzia wenye maduka pale, unapewa hela zako, basi unarudi zako. Ambao sasa nilipokuja Dar es Salaam nikawa nanunua sigara.
Hiyo ndio mara ya kwanza umekuja. Na uliaga vizuri nyumbani?
Yeah, of course, yani nilipata baraka za mama na baba kuwa na kwenda Dar es Salaam. Ambao nakumbuka nilipewa mimi mtaji na mama shilingi 900. Zile yani wakati nimeongezewa sasa ile ya kuja Dar es Salaam, yani nilikuwa na shilingi 900.
Kwa enzi hizo.
Enzi hizo ni hela nyingi. Ni hela nyingi kweli kweli yani. Kwa hiyo nilikuwa na 900, nilikuwa nikaja, ambao nikaja nikaleta biashara, nilivyouza ile biashara nikanunua sigara, nikaja nikauza. Kwa hiyo nikaanza kugundua kuwa zile biashara za Kenya nikija zinanichelewesha kupewa hela kurudi kwa haraka, lakini nikichukua bidhaa huku za sigara kwenda nazo zinakuwa Za haraka.
za haraka.
Kwa hiyo nikawa nimekuja Dar es Salaam. Nilianza kuja ile Dar es Salaam nanunua zile sigara. Sukari nayo ilikuwa ni shida. Kwa hiyo ukipata sigara ukipeleka sukari ni shughuli yani. Yeah. Sasa ile sigara nilipoanza kubeba nikawa mtaji unaendelea kukua mdogo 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 mdogo. Nikaona ngoja niangalie na jambo la sukari. Kwa nikawa nanunua sigara sometime au nanunua sukari. Sasa sukari ilikuwa na market kwa sababu ilikuwa ina uhitaji mkubwa sana. Sasa ukinunua zile sigara ukifika kule lazima utauzia vijana wenzio jumla jumla, kila saa inabidi wakopeshe sasa. Lakini mpaka nao wauze mpaka wamalize ndio waje wakulipe. Sasa naona kama vile nachelewa, lakini ukileta sukari kule Mwanga kuna watu wenye mabekari wanapika haya mandazi, kwa hiyo sukari ilikuwa ina uhitaji ambao unapata hela kwa haraka. Kwa hiyo nikileta sukari ambayo nilikuwa naleta gunia 2 gunia 3, lakini sasa sukari huwezi kusafirisha kwenye train. Sasa lazima upande basi au utafute roli ambayo unayo ukikamatwa yote ni msala yani. Yaani ukikamatwa ni jela. Sigara, sukari, yani yote ukitaka kukamatwa nacho.
Kwa nini ilikuwa ni
Ya, ilikuwa ni kitu adimu ambacho watu wanaozifanya zile biashara ni lazima zile sigara zipelekwe za moshi, zipate ule utaratibu ambao Yani mpaka una kibali, sio kama vibali fulani, lazima una kibali.
kama vibali fulani.
Sasa mimi nilikuwa sipati vile vibali, kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye maduka huku nanunua, unaingia, unapakia zako, unarudi, unaendelea na biashara. Sasa basi biashara ikaendelea. Sister yangu mmoja akabahatika kuolewa huku, kwa hiyo nikawa nakuja.
Nanunua sigara nani sukari sasa kwenye bwawa la polisi na jeshini Lugalo pale na pale Chang'ombe polisi pale. Sasa nikiwa nikienda kule navipata vile vitu kwa njia ni za magendo, lakini nilikuwa nanunua kwenye vile vibali wanapewa wao. Mimi na ndo napewa vile vibali na vinunua vile vibali, naenda kununua zile sukari jeshini na polisi. Kaja ni mpaka mtaji ukawa umekuwa mkubwa, ninaweza kununua mifuko 50, 100. Siku moja nakumbuka ilikuwa ni wakati wa Mzee Mwinyi, ni utawala wake, kuna alikuwa mkuu wa kituo cha Chang'ombe pale. Nakumbuka gani ni marehemu. Yule mkuu wa kituo CD, ikawa imepelekwa taarifa kuwa kuna mtu ananunua mali za ulanguzi za sukari. Kwa niko pale Wireless kwa shemeji yangu. Kwa niko na chumba kina kitanda afu ni store hapo hapo. Kwa hiyo sukari yangu yote nimeipanga hapo. Kwa hiyo kachumba nikadogo, lakini sasa kwa sababu hujataka kuja kutafuta ubitozi, umekuja kutafuta maisha, lazima kila kitu lazima kiende.
Inabidi kila kitu kikae hapo.
Kwa hiyo nakumbuka nikawa nimeenda mjini kutafuta gari. Sasa wakati natafuta gari, nilikuwa napenda sana movie za sinema hizi za Kihindi. Nikawa nimeenda Avalon, kuna sinema nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi, ndio siku zilikuwa zinaingia sinema mpya.
Mpya.
Nikawa nimeenda sinema. Sasa nimeenda kwenye sinema kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku ndio nikawa nimerudi. Kumbe mapolisi wamekuja nyumbani, wameshamkamata shemeji yangu, sukari yenyewe imeshakamatwa, imeshapelekwa kituoni. Lakini bahati nzuri shemeji yangu akasema hapana, tuna taarifa kuwa wewe sio mwenye mzigo, mwenye mzigo ni shemeji yako. Yeye ndio tunamtafuta. Nikamwambia basi sawa, ngoja akisharudi tutamleta. Sasa narudi mimi kutoka sinema ambayo ilikuwa kama kwenye saa 2 hivi, nimepanda uda langu, nimeshuka pale pale Chang'ombe polisi, nikavuka pale katikati ya polisi nikaingia Wireless ambao walikuwa wanakaga pale Wireless. Basi nifika Wireless nakuta mtaa mzima kila mtu amekunja mikono ananisikilizia, yani anaona kuwa ni nini kinatokea leo. Sasa kwa sababu nilikuwa sifahamu, kwa mimi nikawa nimepita. Huyu Sande Manara huyu ambao walikuwa wanakaa mtaa mmoja na sister wangu, babake Haji.
Babake Haji.
Sasa wao kwa wamekaa nje na shangazi zake. Basi nikawasalimia pale nani. Sasa kumbe wanajua ile issue limetokea, sasa wanataka kujua sasa ni hatima yake ni nini. Ni mdogo sana, yani umbo langu na umri wangu ni mdogo. Kwa hiyo nikawa nimeenda, naingia ndani nikamsalimia sister, shemeji akata, mbona mtaa mzima yani kama vile kuna jambo fulani hivi haliko sawa. Naingia pale ndani namkuta sister yani kama watu wamefiwa, nikajua hapa lazima kuna jambo limetokea. Lakini sikuwa najua kama labda linanihusu mimi.
Linakuhusu wewe.
Lakini nikahisi labda inawezekana labda kuna msiba nyumbani, lakini msiba lazima kwa vyovyote vile utakuwa unanihusu. Anyway, kaangalia pale nikaona watu hawaelekei, nikamwambia bwana samahani, hebu niambieni kuna nini? Asista ananiambia hakuna cha kuambia, niambieni kwanza. Shemeji yangu kidogo naye akaja. Akatoka ndani. Mambo shemeji, sababu alikuwa ni gani chameni sana. Nikamwambia poa shemeji, mambo vipi? Nacheka pale. Sasa nilipomwangalia na jinsi alivyo nikaona hapa hapana. Hapa kuna kitu kiko sawa hapa. Nikamwambia shemeji samahani, niambie tu kuna shida gani? Wala usiogope. Hata kama ni mtu amekufa, ni baba ni mama, nitafanya nini sasa? Sasa na akili haikunipa kwa ngoja kwanza labda niingie ndani.
Niangalie.
Labda niingie hata ndani alafu nitoke, labda nikae sitting room, labda niambiwe kinachotokea. Sikuwa na mawazo hayo wala sikupata huo mwamsho. Kwa hiyo nikawa tu nimekaa pale pale sitting room. Kwa hiyo shemeji akaniambia bwana, leo hapa imetokea shughuli hapa. Shughuli gani? Hapa leo polisi wamekuja, sukari imekamatwa. Polisi wamekuja wamepakia sukari hapa Land Rover 2, mzigo uko kituoni. Na wewe mwenyewe hapa tunaongea hivi unahitajika, unasubirika kituoni huko.
Unahitajika.
Kaambia basi sawa, kwa sababu nakumbuka sikufanya wizi na sikufanya ujanja ujanja, ni jasho langu ambalo nalipigania na hangaika nalo. Kwa kweli sikuwa na wasiwasi kabisa yani. Sasa wakashangaa, sasa wewe umekamatwa, sisi tuna haha namna hiyo, afu wewe huna hata pressure yani huna, afu kwezi namna hiyo. Nikamwambia mimi sijui nimeumbwaje, siko hivyo. Yaani sioni eti labda nipate hofu ya kunitikisha mwili wangu au roho yangu, ni angalia hapana.
Hivi vitu vinatafutwa. Mungu ndiye amenipa, kama linatokea sio riziki yangu basi sina jinsi.
Alhamdulillah.
Twendeni. Sasa tunafika tu hivi kituoni, ndio mkuu wa kituo naye anatoka. Kwa tunamkuta mlangoni yani. Tap. Afande, tumekuja na ule mtuhumiwa ule wa ile sukari tulioikamata mchana. Sasa mtuhumiwa mwenyewe sasa yuko wapi? Akajuisi labda ni bonge la mtu fulani hivi. Nakuja sasa mtu mwenyewe sije kwenye mkono wake. Ah, huyu ndo mwenye mzigo. Kaniambia yeye ndo mimi ndo Hamidu, ni mwenye mzigo. Kuna kitambulisho? Tulikuwa na vile vitambulisho vya zamani vya mkulima vile. Nikatoa kitambulisho changu Nikampa.
ukampa.
Akakisoma. Akambia wewe ndo mwenye hii sukari. Hujatumiwa? Nikamwambia sijatumiwa na mtu yote. Ni mzigo wangu, ni sukari yangu. Na nimeanza kidogo kidogo mpaka ninafikia hapa unavyoniona hivi. Kweli? Nikamwambia kweli. Huwezi amini. Alitoa amri pale pale. Nikaandikiwa kibali.
Wow.
Nikaruhusiwa nichukue sukari yangu. Na isije kakamatwa na mtu yoyote mpaka nitakapofikisha Moshi. Na sikutoa hata sumni, hata shilingi 100 tu hivi, yani kumpa mtu, sikutoa. Shemeji yangu akaniambia, unajua ni maajabu. Nikamwambia sijui kama ndio maajabu yenyewe, kwa sababu ndio ukweli unaotokea huo. Wewe mwenyewe upo na umeona nilichokiongea, na sikuongea maneno mengi, nilichokisema ni hichi nilichokisema.
Nafikiri aliingiwa na huruma baada labda ya kukuona na kuona umehaso.
Ya. Kweli nimshukuru sana. Hakutaka maneno mengi, akasema akatoa tena amri gari za polisi ndio zipeleke. Kwa hiyo tena mtaani wanaona tunafika gari za polisi ndio zinarudisha tena ule mzigo.
Umepewa escort.